Na wapatie watoto.
We?
Unajua ni wengi. Ako hapa.
Ehe. Ni wangapi?
Wengi.
Eh. We, Mama Joina. Hii ni maombi bana.
Ongea pole pole. What's
Si kwanza huyu afanye kitu yenye alikuwa amekuja kufanya na nini? Dollo, you are evil. Baadhi acha nikuambie you are evil. Wewe baadhi hata wewe ni shetani.
Kuna songa hapo, songa hapo asikupate.
Mbona unafurahia?
Songa hapo, kuna watu wako hapo.
Unafurahia kwa nini? Hebu fanya kitu yenye ilikuwa imekuja unakuja kufanya.
Ngoja. Ngoja.
Wewe ndio fanya kitu yenye ulikuwa unakuja kufanya, usinishike by the way, umeanza kuniudhi sasa. Mbona unafanya fan of doctor akiwa hiyo hali?
Ngoja.
Unacheka naye kwa nini? Tulikuwa tumekubaliana aje?
Kuja, kuja uone, kuja uone.
Sikuje tumtengeneze, lazima ukue hapo.
Ah ah, tulikuwa tumekubaliana aje?
Wewe na wewe nakwambia kuja hapa tu.
Wacha wete.
Tulikuwa tumekubaliana aje?
We?
Si unaona anamkaribia naenda kurudi ndomo anaanza kufurahi. Nyinyi mnakataa kukaribia.
Kaa hapa.
Anafurahia mtu anacheka akilia, hiyo ni kicheko ya ukweli. Kwani mtu anachekanga akitoa machozi?
Wewe uoni?
Wacha hizo mambo. Wewe wacha, achana kumfanyia hivyo.
Unaona? Wanafurahi. Wewe ndio unakuonyesha furaha.
Acha kunishika. Devi, hebu ambia huyu mtu wako mimi sitaki maneno yake.
Kuja. Kuja, kuja, kuja sasa hii ikuwe.
Aache kwanza.
Kuja, kuja.
Mwambie aache kunishika Devi tafadhali.
Doro, fanya kitu yenye ilitufanya ikuja.
Ndio sana nataka.
Mwambie aache kunishika.
Si ukuje.
Mama Joina, hebu kuja ukae hii side.
Acha kunishika. Hebu mwambie aache kunishika.
Kuja, kuja.
Wacha kushika mama wenyewe bana.
Acha kunishika.
Mbona una take advantage?
Sasa wewe na wewe. Si take advantage.
Na nilikuambia you are taking advantage. That's your problem.
Hana ubaya huyu.
Na kama umsaidii utoke uende.
Hana ubaya.
Msaidie venye tulikuwa tumefanya deal.
Si hana ubaya uoni.
Unanifurahisha. Acha hiyo.
What is happening? Kwaya. Hmm? Si unaona ni kwaya. Hapo hujaelewa nini inaendelea? Ngoja.
Yes. Please.
Ngoja.
Do the necessary, please.
Ngoja, ngoja. Wewe unaongea sana.
Wewe nyamaza, wewe ndio unazuia mambo ikuwe sawa.
Ngoja. Shh. Watu wako hapa. Wewe huwaoni.
Na ihenya. Sasa mkitafuta ile pesa itakuwa sasa ile pesa sasa mtafute pesa. Pesa yenye sasa tunaweza ongelelea sasa ni kuanzia 100K and above na kuja narekebisha kidogo tena.
Jesus.
Tena hiyo ingine mtafute mtashikania.
Mtu mmoja ama wawili?
Ona muongea mamuthi mwethe ta 140,000 muri eri ri. Itigare 60,000 ri, ona ni 58 tondu ndamwehereria igiri. Muke ri, mkuje tena. Yenye itakuwa imebaki, watoto wenu watakuwa salama.
Hiyo ni paka soda kidogo.
Lakini for now tunaenda niwaonyeshe vile nitafanya ndio uamini watoto wenu walikula kitu yangu na wakaniongelesha vibaya. Unaona, ikiwa njia kama ya kunilaghai, na mimi nilikwambia vizuri siku ingine hapa wakati mnaleta hiyo unyokonyoko yenu, mimi nikiwa Mutiso Ndolo.
Mutiso Ndolo, unaitwa hivyo?
Oh, forever ama uniite Ndolo Mutiso, yote ni yangu.
Oh, na ni smart aje hiyo jina? Sina ubaya, ni mzuri hiyo jina.
Mukondie ndienda ithero rĩa atumia rika rĩaku tafadhali.
Si umesikia ni mzuri. Hata ndio unaona.
Tafadhali, ũgĩkorwo kĩirĩtu kĩu gĩaku no takataka harĩ niĩ nĩkĩ kĩratũma ũninge itherũ?
Kai. Sio hivyo. Sio hivyo, jina ni smart sana. Mutiso Ndolo. Sijaisikia kama hiyo.
Wambe wike mathabu kĩirĩtu kĩu gĩaku no takataka nĩ koguo we ndiamenya nĩkĩ ũragagĩ kuga.
Hapana, usiseme ni takataka, wacha kusema ni takataka.
Eh?
Yaani unaweza ita mtoto wa mtu takataka.
Ndĩrarega kũndiri na kĩondo ndiri na nyamĩkwa sele.
Ah, sawa, sawa.
Sikiza.
Sasa unaita mama yako sile. Oh.
Wewe unjũkire mũno we nawe.
Pole, lakini usiwe unatusi wazazi.
Umenikuja too much.
Hiyo ni unajua sana wewe umeanza ku
Utapata laana. Na sitaki ulaaniwe, wewe ni kijana mzuri.
Na umeitwa ukakubali kukuja. Kitu ya kwanza. Wewe ni mzuri.
Wewe ndũkandirikanie kĩirĩtu kĩu kĩendaga kũnjigĩra atĩ we. Unajua alikuwa nataka kuniwekea ati nililala naye na nguvu.
Na mimi nilijua tu anakuwekelea juu wewe ni mzuri.
Ndio raping.
Unajua mtu mbaya anaonekananga.
Wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri.
Mtu mbaya anajioneshana.
Na wewe unajionyesha ni wewe ni mzuri.
Mimi sitaki story mingi.
Hata nimegundua hawa watoto wetu ndio wamekukosea.
Sitaki story mingi.
Sawa.
Mnitafutie pesa after nimefanya vile nitafanya ndio wajielewe kidogo na waache kupatia kibarua ya kukumia kila pahali pahali. Kama huyo Miriam nimekwambia amekumia kila pahali, uko amepaka kila pahali na kuharara.
Kwani kila kosa yote ni Miriam?
Eh, huyo ndio amekumia sana.
Ndio amebeba, si nimekwambia ni yeye
Ama ni vile ni mrembo kama mimi?
Amekumia kila pahali. Naona kama ndiye alikuwa amebeba hiyo nini.
ameniharibia mtoto.
Kesi kubwa juu huyu amekuwa na ahali.
Unajua hiyo ni obesity yote ina hiyo manyasi inapotelea.
Unajua ni kuharibiwa kitu ambao hajazoea.
Ah. Hena different. Moyo huyu agũthiĩ kũhata hata. Ataenda kufagia fagia. Ũcio waku amĩte akĩhaka kũu guothe.
Sasa kwa nini unaonea mtoto wangu?
Si utamuona?
Sio kuonewa. Ni yeye aliniharibia mtoto.
We nyamaza.
Nililea mtoto na wokovu, kukuja kushikana
Uokovu ndio hiyo ya kuuza watoto wenyewe.
Wewe.
Nyamaza.
akakuta mambo ingine. Nini wewe?
Sio story mingi ishe.
Siniambie, tukaambie bwana
Tumeacha.
Mai nĩ mũgũthambia kũ?
yako.
Tũtikwarĩrĩria wa mai gũkũ.
Nitaosha hata hiyo ya huyu akae kando.
Sawa, tũtikwarĩrĩria wa mai gũkũ, tũtikwarĩrĩria wa mai gũkũ rĩngĩ.
Huyu hata anaonekana hata kuosha hajui.
Tũtikwarĩrĩria wa mai gũkũ rĩngĩ tafadhali. Wakirudi hali ya kujielewa, nitawaachia watoto wenu wakiwa vile walivyo.
Watawacha kukuita baba. Baba, baba, watawacha.
Wataacha, mimi si baba yao by the way, nimewambia mimi si baba yao.
Oh, yenyewe hapo.
Hapo ni vizuri.
Mimi si baba yao.
Unaona unakumbuka maneno mengine mzuri.
Mimi nitatoka niwaachie watoto wenu. Hiyo pesa kwanza mkule mshibe na muwape chakula. Saa hiyo hawatakuwa wanakula hizo vitu tena, muwape chakula. Unaona? Mimi nitaenda nitawapatia tu muda kidogo ambayo sijui nitaje siku ngapi.
Tupe hata kama ni miaka 2. Na hata yeye
Usinyamaze, usinyamaze.
We tabogeri, hebu jaribu, hebu kuongea bila kunishikashika.
we wacha kuniguza we.
Ah.
Tumeacha, tumeacha. Si unaona?
Weka mikono jera.
Tunaona nimeweka jela.
Huyu mtoto hata yeye ujaribu nitengenezee vizuri.
Hii mikono yangu ndio haina damu.
Kazi atafanya. Hiyo ukahaba yake itafika mwisho. Hii maneno yenye ananibebesha mimi sikuwa. Hiyo pesa alienda kukula mimi tu kuwa na yeye. Walikuwa na kahaba mwenzake hapa. Mimi sikuwa.
Hebu sikizeni maneno yangu. Unajua mimi msene mingi mko nayo sitaki.
Mimi sikuwa.
Nimesema nitawaachia kwa hali ambao wanajielewa.
Lakini wanaweza enda kazi.
Muende mtafutie pesa. Nimtafutie pesa, nitawapatia muda kidogo ambao sio ya siku mingi. Ikienda sana like 10 days, lakini hata iwezi isha kulingana na vile hata mimi nasukumwa.
Hapana, hiyo nayo ni kidogo sana.
Utauza, utajua hiyo imetosa hata kama ni shamba utauza ama ni mbuzi.
Sina shamba.
Atatoa shamba wapi?
Ukumenya ona ni kwiyendia ni haku.
Na ndari muthuri.
Kai.
Kumenya uria ugwika.
Kuna mtu najua naweza ninunua basi.
Na ngoja.
Naweza nunuliwa pesa ngapi?
Hawezi uza ya brother yake.
Eh?
Naweza nunuliwa pesa ngapi mimi nijiuze? Basi umesema nijiuze.
Ũranjũria ũkũgũrwo mbeca cigana kana ndĩrakũgũra mũndũ wĩna iromo igana cia kũhoria ũcũrũ rĩu wanjũria atĩa rĩu niĩ atĩ
Ama kusema kujiendia, kujiendia ni kufanya nini?
Ama
ka ngiuma mbeca cigana
Kuna mzee unajua anaweza ninunua.
yeye akununue akupunguzie. Si ndio?
akiage thumu gwakwa kana ekage atĩa?
Si nitakuwa nakulimia.
Hakuna shida. Wewe bora umemnunua.
Nalima na kuosha, naosha mpaka bibi yako, watoto wako. Nipe tu kazi yote nitakufanyia Ndolo. Mi bora tu nione mtoto wangu akiwa sawa.
Ndolo, umeconclude aje na hawa?
Unaigua unasikia mtu akiniambia aje
Mimi naomba kwa sababu hawa watu the moment mnakaa na wao, huyu atakasirika.
kama ongekoro
Na akikasirika
Ah, we nawe Ngai,
waigua sasa
atakuonyesha.
kwani huyu ni nani?
unasikia mimi nawaambia aje Dave?
Unasikia?
Sasa ona, si wacha kuharibu.
Unakasirika, wewe ndio unaharibu.
Hebu
Unaharibu na
Hapana, mimi nataka
nipatieni wakati.
umetengeneza tu saa hii.
mumuelewe. Unajua nakujua.
Hebu nipatieni wakati na Dave. Sasa unasikia najaribu kuwapunguzia, wanaanza kuniambia sijui niwanunue, niwanunue, niwanunue. Ati sijui ni watatoka pesa ngapi. Sasa mundu angĩkorwo wĩthambĩte mũico ũrĩ ona gĩko no ũranjĩra ngũgũre rĩ.
Mimi nimekwambia hivyo. Mimi sijakwambia.
Unajua maana nitanunuliwa labda kutakuwa na maji.
Wĩthambĩte ũrĩ ona gĩko no ũranjĩra niĩ ngũgũre.
Mimi nimekwambia.
Ameoga mpaka mwisho na ako na uchafu.
Mimi sijakwambia.
Na ni vile naoganga na maji ya kisima na hata ni ya kuomba. Siku 3 sijaoga, sijakula.
Niĩ andũ ta maranjagĩra gĩtĩo Dave ndũkananjĩte.
Wewe unaweza jimwagilia maji baridi kama uko na njaa?
Mũndũ wĩthambĩte mũico ũrĩ ona gĩko no ũroka kũnjĩra atĩ
Hapana, mwambie, muulize swali moja. Uko na njaa?
Unaweza jimwagilia maji.
Na tũtige kwarĩrĩria mbeca ciakwa kũrĩa cikuma.
Ah, nĩ ũguo.
Mũndũ ena iromo ihana cia kũhoria ũcũrũ mũngĩrana atĩa nake?
Unajua mtu akiongea ziko sawa tu, hazina shida, lakini ni Mungu alinipea hivi, si mimi nilijiumba. Ni Mungu. Na hata mama yangu sijui na yeye alikuwa unajua tu. Ajuae mama sijui mtoto wa mama sijui ni mzazi.
Ici nĩ ndĩrendi rĩu kana nĩ njuĩrĩ cia Mau Mau.
Hii mtoto wangu angekuwa nomo hii hata ungenitamani.
Endagia gagũthondeka.
Si kujiendia.
Endagia ciana gagũthondeka.
Hapana, hiyo ilikuwa kosa. Kosa ni kurudia. Nimekuambia nitamtoa macho. Atakuwa analala anatoa macho hivi. Unaona vile wamama wanatoanga meno wanaekelea kwa mezo.
Ũrĩage kĩ?
Kwa meza.
Ũmũrute maitho ũrĩage kĩ?
Nitamtoa akilala awe anatoa, nitamfunza discipline. Unajua wewe hujai niona vizuri. Unijui vizuri.
Atiriri ngurie, hebu nikuulize,
Huyo mtoto
Watoto watatii.
hebu nikuulize na si kwa ubaya we mama, na si kwa ubaya.
niulize.
Huyo msichana wako kusema kweli, huyo sijui unaita Miriam sijui. Urenda kunjira niwe ubundithĩtie mwana ũcio ũguo?
Hiyo tabia ni ya baba yao. Kwao wanakuanga na hiyo tabia imeoza.
Nĩ mũndũ mũkatawe. Urenda kunjira thimaga itina mũkarĩa
Sasa unajua hata baba yake alikuwa tu na hiyo tabia.
nigetha muohe njuĩrĩ?
Doro, si twende tu wasaidie tafadhali.
Sasa siwache kunitusi. Siwache
Tusaidie tu.
Ndakĩigua atĩ nimesikia nywele
Tusaidie tu na
kunitusi.
angekuwa sawa mungekuwa mnakula na mnakunywa na watoto
ikiwezekana.
Siwache
wenyewe.
Na ikiwezekana utupatie tu watoto twende.
kunitusi tu. Hata ndio unaona, hata ndio sijakula.
We nawe nĩ ũtũmaga ũcio wetaga anga kiu kĩirĩtu kĩu gĩta atĩa? Huyo virgin mnono hapa unasema ati ni virgin.
Anaitwa Queen.
Eh?
Stella.
Huyo virgin mnono unataka unakulanga hizo tabia zake.
Mimi anisaidiagi, mimi
Tusaidie tu, acha kukasirika.
Ah.
nasaidiwa na baba yake.
Ah.
Anisaidiagi na hata kwenye aliharibikia sijui.
Mwambia baba yake, ĩrambia baba yake kĩirĩtu
Tusaidie basi.
Sasa kwetu hakuna hiyo.
gĩake nĩ kĩiyĩte mbeca cia ndoro.
Wewe naye tuseme tusaidie, acha kushinda ukisitaja bwana hapa.
Ambia baba yake,
Kama uko na bwana, bwana hajakuja hapa na wewe.
Ngoja, unasikia uchungu kwa nini? Kwa nini unakasirika?
Ushinda ukitaja bwana.
Sababu huna, tutafute wako.
Afadhali mimi mwenye sina na nasikika.
Tafuta wako.
ambia baba yake akikuja mwambie kĩirĩtu gĩaku nĩ kĩrĩte mbeca cia ndoro cia mũika mboretwo ndoro na ndarenda ũrimũ.
Bwana, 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 bwana. Na ni mkali sana.
Anajua.
Mtajua mjui.
Kanongo hivyo sio kama baba yake amini huyo msichana nimtengeneze. Mara ya kwanza mkikula ugali huyo msichana akumie kwa table room hapo baba yake akiwa hapo.
Oi.
Pole. Usifanye hivyo, mtengeneze tu. Mtengeneze tu na kuomba.
Sasa tumesikizana, naenda kurudisha hali ya kujielewa, muoshe mavi huko basi.
Hebu tuende nioshe.
Na mimi hiyo nyumba sitaingia, muoshe huko, muache kunuka, muwavalishe manguo, waache kukaa matako free huko, wamejipaka kila pahali, sitaki.
Kile utasema tutafanya.
Sunipea kasoda kadogo.
Eh?
Nipe kasoda kadogo.
Yes. Eh.
Kuomba si kuiba.
Eh.
Kuomba si kuiba.
We.
Ni vile nasikia ni.
We.
Tafute pesa mumpatie mfanye.
Saa hii umeambiwa nikakununulie lunch.
Kwani na wewe ni nini sasa?
We. Tinde ũkĩnjarĩra ndwara ici ihana cia mũkũra nyũngũ.
Ni nini sasa na wewe unaongea na huku umenisaidia isipokuwa ni Ndoro amenisaidia.
Rĩu wona wahana ta nginya ndwara ihana cia mũkũra nyũngũ. Ta igua ũũ.
Nĩwariganĩrwo rĩ? Nĩwariganĩrwo.
Angalia.
Hata panga ya kukata sina.
Ta cia mũkũra nyũngũ.
Ni vile niko na stress.
We twende.
Ona cũcũ wa njoka.
Na usiaitaka mama yako akae na stress hivi.
Ona cũcũ wa njoka nĩ kũnyakwo.
Twende.
Twende nikaoshe hata nitajifunga hii.
Tuonyeshe hao watoto. Tutafanya kile utasema.
Bwana hukubeba leso huku unaenda kuosha na nini?
Thiĩi mbere.
Nabeba leso ya nini?
Thiĩi mbere mũtikanjonore.
Si tunaenda kuosha kwanza ndio tuone watoto.
Hebu endeni mbere mimi msiniaibishe. Endeni mbere.
Tunaenda mbele tunajua wapi? Si ni wewe unatuongoza.
Tokeni hivyo muende na barabara hivyo mtaniaibisha mimi, endeni.
Si tutapotea, wacha turudi nyuma.
Si tutapotea.
Endeni.
We rudi, turudi nyuma.
Tunaenda mbele wapi?
Ah, si tutakaa nyuma.
Ongoza, tutakaa nyuma ndio tufuate wewe.
Mimi niona nikifuatana na mama kama nyinyi mnanifuata tukienda wapi?
Ndio utaonekana hatuyuko
Hapana.
Enda nitawaambia endeni right, kulia, kushoto, endeni.
pamoja. Hapana, tunafuata kivuli yako.
Tuongoze twende Ndoro.
Ongoza, hatutajifanya hatuyuko pamoja na wewe.
Hata tuongee.
Ndio ama kwanza niende, hawa watu ende akatafute pesa.
Tutakuwa tu si mchezo, ukitembea
Wananichukulia kama niko na mchezo wao.
Sasa tutaenda wapi?
tu tunakuja nyuma. Sasa tukienda mbele na huku nyuma ukate hiyo tutajua aje?
Ni wapi tunaenda? Na sasa wewe kulingana na vile nimeona mpaka unaoneshwa na nguvu yenye uko nayo, unajua naweza ongoza nikipinduka nikose Ndoro. Na vile kai twende.
Ongoza tufuate shati.
Endeni mtanipata mbele.
Tutafuata shati.
Hamtaulizia.
Gaya, usiseme hivyo.
Tutafuata shati.
Sikiza na ujifunze kusikiza.
Kwani una utu?
Nitaweka direction ndani yenu, mtanipata mbele. Mtakuja bila kukosea njia.
Mimi nilikuwa nataka
Hapana, mimi Ndoro nataka kuona.
Nitawafungua macho, mtajipata pale niko. Endeni.
mimi nilikuwa nataka
Kwani hata yetu umefunga tena?
Hapana, mimi nitawafungua zaidi, mtanipata mpaka pale niko. Mtakuja bila kukosea njia.
Wacha tupelekane.
kwani mpaka unaombea watu
Ure.
utatufungua aje?
Usiwache kuongea vibaya wewe.
Sijaongea vibaya.
Sina ukatazange mdomo yako.
Uko na kakoti.
Unajua ukitembea kakoti kakienda hivi kakienda hivi tunaona kakoti kakifanya hivi.
At least.
Eh.
Hakuwa na jacket.
Dave, mimi nimechoka na watu wako mimi.
Wacha mambo yako.
Dave,
Wewe pita tu mbele.
Dave, nimechoka na watu wako mimi.
Ah ah. Na kama uko na kakoti, vaa kaendage tu.
Enda uwapatie watoto wao, watakutafuta wakiwa na watoto wao.
Mm.
Simple. Si
si
Yeah, ndio.
mnataka tu watoto wenu.
mwambie. Si mwambie ongoje twende.
Yeah, ndio nilikuwa nakwambia mimi hizi vitu za kushinda ukiniita hapa inanifanya mimi nisikia.
Na mimi nitakuwa hapa nyuma yako hivi.
Na mimi nitakaa kando, usimkaribie, kaa kando.
Si niko mbali. Sasa nitafuata nguo.
Sawa, twende. Twende.
Ah, nginya mahanite tarĩ waroge.
Mm.
Twende.
Eh?
Unajua kama umeroga mtoto
Ni uchungu wa mtoto.
Karĩ o marogetwo aya, to mahanite tarĩ o
wangu ni kama umeniroga.
Ni uchungu wa mtoto
marogetwo rĩu aya.
Ni kama tu umeniroga.
Doro.
Ongea na babu akwambie.
Hmm? Nakwambia Doro, mtoto akipotea nakwambia unamwagwa na hapa.
Na mgongo, mkumbushi mgongo.
Eh? Inazunguka unasikia ni kama ndio unazaa tena.
Hata akili inaharibika.
Ukiona umuoni. Kwa hivyo usitulaumu, twende tu.
Si twende.
Acha nipigie babu kidogo tafadhali.
Piga.
Hata ndiye huyu.
Mm.
Hello? Hey. Kidogo nilikuwa nataka kujua kama hii hata unifanya vizuri kunipigia nijue kwani hii kitu ili affect mpaka hao mama na watoto wao. Sawa.
Mwambie kichwa ni mbaya.
Kidogo nikupigie kidogo tu.
Mwambie kichwa ni mbaya.
Dave.
Yes.
Itabidi hata
Hivi naumwangwa na hapa chini inashika mgongo.
Ah, wewe usinianze kunipatia
Wewe na wewe nyamaza.
We.
maneno wewe.
Nione mtoto akiona.
Ananiambia niko twende tu on my way, nitafikishiwa dawa na kana kama ime affect kidogo, lakini sawa twende.
Twende.
Acha hiyo affect juu walishindwa kulea watoto wao vizuri.
Usiafekti, usiafekti. Mm. Okosa twende.
Poleni, siku nataka ifikie kwenyu, lakini sasa imepali imefika.
Mm.
Tumesikia pole lakini usikubali tu ituguze.
Isifike kwetu. Mimi kwetu hapana. Twende tu.
Sasa tukikaa hivyo chizi, mtoto wa chizi, mama wa chizi, huyo kijana wangu mdogo nitaachilia nani?
Twende tu. Nani ataokoa mwingine?
Wewe uko na bwana atakuokoa labda na okoa nanga.
Mimi. Bwana ataoa. We.
Afadhali wewe unajua bwana. Sasa mimi niko na mtoto.
Bwana ataoa, mimi nitawachwa.
Hata huyo mtoto amekaa bila kuenda shule tangu sister yake apotee.
Ngoja. Afadhali wewe, mama yako akuache, mimi bwana ataoa.
Dave, kuna shida kidogo.
Mm.
Twende.
Na hao.
Dave, usikubali twende na wewe.
Kubali tu.
Acha aende.
Juu uliamua
Twende tukiona.
Kuna shida.
kututetea.
Si hata hiyo wakati mwingine ulitusaidia.
Kuna shida.
Hao wako na shida.
Kuna shida.
Mm.
Sasa itabidi
Hatuna, hatuna.
Ndio maana wanakatalia studio.
We unajua huyu anaoneshwa, unajua anaoneshwa.
Hatuna. Wewe uko na shida? Uko na shida?
sasa hapa juu
We anaoneshwa.
Tutetee.
niende nipunguze hii kazi.
Usisumbuane.
Eh.
Hii isi affect sana vile inaendelea.
Usisumbuane. We, niliona
Eh.
Ndio waweze kushughulikia watoto wao kwanza.
anaoneshwa.
Unajua sasa hata imefika pahali hata mimi imefika pahali sasa ikabidi imeanza kuniguza.
Uliona aliona vile nilianguka na mimba. Si uliona?
Mm.
Juu
Jamani.
Mimi nitaambia pastor aniombee kabla hiyo shida
sasa
We, Doro, unajua mimi mambo yako ni yako shida.
Hata mimi nitaokoka.
siku anataka ifike affect watoto.
Nimewapea simuongee na yeye.
Ngoja, nimeelewa hata sasa vile wanaongea.
Muulize.
Mm.
Siku haikuwa i affect watoto na i affect hawa.
Wako na shida.
Mm.
So sasa hapa kazi ni mara mbili. Wacha kwanza tuende.
Mm.
Kazi itakuwa mingi kidogo. Nishughulikie hawa.
Haina shida.
Nyamaza, nishughulikie hawa.
Unaharibu. Nilikwambia anaoneshangwa.
So ni kumaanisha pia hawa walikula hizo pesa.
Nishughulikie hawa.
Tulikula kadogo.
Alafu niende nishughulikie watu.
Pia walikula pesa ndio maana wako hivi.
Wacha kuongea sana na wewe ni nini?
Ndio niende nishughulikie watoto wao pia.
Kai.
At least hawa wacha wakishughulika ingia. Juu sasa imefika pale imeniguza, siku nataka by the way guze hao mimi by the way. Surely. I'm sorry by the way.
Ambie Doro.
Lakini
Ama ndio nasikianga kitu saa zingine akili ikienda.
I mean, I think ni sababu kuna kitu huyu ameniambia pale na nimekuja kuelewa kidogo. That's why imefika nikaelewa ni kama iliwa affect kidogo. Yule msichana wake na hawa ni kama pia wanga hiyo biashara wanasichana wao wanafanya, wanafeed na hiyo pesa, wanachangia hiyo biashara iendelee sana bila kujua watoto wanafanya biashara gani. And I'm sorry, na nitasema mbele yenu Dave, kwa sababu mimi najua unalea, sijui uko na watoto wangapi na nijua unajua uko na bibi. Wakati wowote ukilea mtoto, wakati wowote anakuletea kitu ukule ama ukunywe, hata kama ni vazi anakuletea.
Kama hii ni yeye alinileteanga.
Kila we itabidi sasa nitoe hii mask kidogo sikie vizuri.
Sasa sijui alitoa wapi. Hata nivae.
Wakati wowote mtoto akikuletea kitu ya kula, ya kunywa, ya kuvaa ama kitu yoyote anataka kuendeleza nyumbani na pesa, Ama hela yote anarudi kwa mfuko hivi anakupatia kila saa unafurahia. Make sure before you bless the child, either kwa boy child ama kwa baby girl,
Kama mimi.
Nikuambie tu kwa upole na kama mzazi,
Nasikia.
siku ingine ni vizuri unataka ufuatilie mtoto ni wapi unafanya kazi, ni wapi unatoa hela. Mtoto hawezi kutoka tu nyumbani hivi, anakuja na pesa, mnavalishwa, mnafungwa manywele, anawajengea, anawafanyia ABCD, na hujaisikia pahali aliajiriwa. Hujaisikia pahali alioleka akawaita akaambia ndiye bwana yake, na bwana yake amekuja anafanyanga kazi fulani. So wewe unapokea tu, unaanza kufurahia mtoto, ujue anafanya. Wakati mwingine uanga mnafungulia watoto njia mbaya ambayo itakuja kuwaletea shida nyinyi.
Hiyo ni ukweli.
Sasa hii shida ambayo nimeona na hawa, poleni sana, na kwa Wakenya ambao wanasikiza hii, ni vizuri unajua mtoto anatoa kitu wapi. Mimi nitakwambia kwa uzuri tu, kwa upole, I'm very ready na poleni sana. Juu siku nataka ifike hapa. Ni kwa makasiriko nikafanya kwa ukali.
Pole.
Nyamaza mama. Siku nataka ifike wapi? So wakati mwingine na Wakenya wanisikie. Sijui kama nitaongea kwa Kikuyu ama kwa Kimombo.
Kimombo.
Ni wega mundu agakinyiraga haria mwana araruta mbeca itikanoke irie muciĩ mũgima tondu mundu no eke ũguo.
Ongea Kiswahili.
Mtu anaweza enda afanyiwe hivyo kama mimi vile watoto wangu walinifanyia, niende nifanye vile nilifanya mimi kwa mkosi ama kwa bahati mbaya, niende nikufe. Ile mnasikianga mtu akiulizwa kawarogirwo na mukorogi agĩkua.
Kwani ulirogwa na mkorogi akakufa?
Meniget? So juu mimi mwenye kufanya hiyo ni mimi tu naweza tegu.
Tegua.
Tegua.
So ni vizuri sana uwe unafuatilia mtoto wako ni wapi anatoa pesa. Na wenye wana view hizi channel zako Mr. Dave, juu niliona ulianza na vituko vituko, hii ikakuwa vitu serious, unafikia fikia kama hii. Unauliza mtoto ni wapi unatoa pesa. Kuna mtu anaweza fanyia hii kitu. Wacha mimi mko na bahati sana ati nafikia pale huyo ananitafuta, ananipata. Nami nikawa niko na roho tu juu sitaki kuacha mtu akiwa na maumivu. Kuna mtu anaweza fanya hivi na mkose maisha.
Usituache.
So mtaishi na hizo mashida zenyu mkikunia kwa nyumba, mkiokota makatasi.
Oi.
Wacha kuniongelesha uoi mimi.
Oversight.
So badala ifike hapo, na kwa mwingine yeyote ambaye ako na mtoto ajui anatoanga pesa wapi, ni vizuri aanze kufuata. Na kwa wale wasichana pengine wako na hii tabia, ningependa wasiwahi patana na mtu kama mimi, kwa sababu watatesa watese hadi wazazi. Unaona? Kwa hivyo ningeomba hata wenye wanafanya kazi kama hii ya kuchukua chukua pesa, mtu afurahie kufanyia ile 100 yake 2 ama 3 ama 400 500.
Waache. Na uangalie pale.
Tumia hata ikiisha, wakati utaweza kuokoa 100 kupea mama yako, mpe hiyo iko 100 yako, abariki hiyo mi.
Mia.
Maana yake vile nimesoma juu haiko ifike hapa. Kuna mtu atachukua ya mtu, mtu afanye vile atafanya, akoroge mambo yake na aende aache boma mzima ikiteseka. Juu wakati mtoto huyo amechukua ile pesa ya mtu kama mimi, amekuja mmekula na yeye nyinyi, baba yenyu, ndugu zake, mama yake, maanti, boma mzima ikaage ni kama
Ilirogwa.
si kama ilirogwa, ikue imerogwa.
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 Lakini ni mtoto wenyu alienda akalaghai mtu, akafanya biashara.
Mrogi hayuko.
Nyi kazi yenyu tu ni kufungua vifua hapa, mnatemea, mnabariki, kama ni uselati mnabariki. Mnachukua mikono yake, mnatemea mate, mnabariki usherati. Usherati yake anaweza piga juu, anaweza piga usherati kwa mtu ambaye amejitolea kumpea pesa roho safi akalale na yeye. Lakini Kuna ile yeye mwenyewe anaenda pale ni kama usharati, lakini nia yake ni kuibia mtu ama kulaghai mtu kama vile walinifanyia. Unaona?
Unasikia?
Tunasikia.
So mimi ningeomba Dave, kwa channel zako ama kwa mafunzo yako ambayo utakuwa unafunza watu
Nasikia kabisa.
Na
online na kwingineko, wape mfano,
mwema.
wasiwe wanafanyia watu mambo ya kuchukua vitu zao na kuficha na kukimbia nazo, itakuja kuwaletea shida. Wacha mtu afurahie na mia yake mbili yenye amechoka amefanya jasho hivi, ama afurahie tu yenye mimi nimempea roho safi.
True.
Na mna bahati sana kwa kuwa mnanipata.
Ni Mungu.
Otherwise ni vile mimi roho yangu si ya kuumiza.
Hata nimeona.
Hata Senior Dave ametusaidia sana.
Juu vile mimi naona, mimi vile nimeangalia hata tukiongea hapo, by the way, in the next 2 days mnaweza kuwa worse kushinda watoto wenyu.
Haki tusaidie.
Tusaidie tu. Tusaidie isifike hapo. Isifike hapo.
Tusaidie.
Poleni kwa matusi ambayo nimeongea mingi.
Hata sisi
Poleni kwa yenye mmepitia.
Mm.
Nilikuwa nataka ipitike watoto wenyu muwakanye, lakini nimeona inibidi niwaambie hadharani, mukanye watoto kuchukua vitu za watu ati nikuja kuwaletea mubariki.
Ni vizuri, ni vizuri. Ni vizuri tumesikia kitu yenye tuko tunajua.
Ubarikiwe sana.
Na again niwaambie, mna bahati na nitaishi kuambia, na huyu nilimwambia, ni vile tu nataka hii mambo ishe, nataka kubadilika.
Nimesikia.
Hamungekuwa na bahati.
Ni Mungu.
E Mungu.
Twende.
Senior Dave, na wewe.
Lakini mjue naenda kuwatoa kwa hiyo hali ya kutojielewa na kufanya vituko za ujinga, niwaache na nyinyi pia niwafanyie vile hiyo kitu haitakuwa ndani yenu.
Hata naisikianga.
Funga mdomo.
Oi.
Hauko unajua ni mimi nimekuona, tafadhali.
Si ndio nilikwambia unaona? Hata mimi nimeanza.
Niwaacha wakiwa watoto wakiwa vile wanajielewa kidogo, lakini sitamaliza kabisa, ndio nyinyi niwape nafasi ya kuenda kunitafutia pesa.
Sawa.
Sina mengi na poleni sana. Na si nitajua tu tukifika huko nikiona vile hali ilivyo.
Utapea muda gani? Jua
Mimi nami ningekutuma kitu moja. Kwa hali ya bodyguard wako ambaye mlimuita Champe. Although kuna makosa narudisha pande yako, ulimtembeza sana nikiwa nimekukanya. Kwa hali yake ambayo alipitia kwa sababu yako wewe, si kwa sababu yangu, kwa sababu yako wewe. Juu kama ile pesa ungenitafutia haraka angepitia hiyo mateso yote. Sijaweza kumuona tangu hiyo siku kuamuka, lakini na hope ako sawa. Ako salama. Wewe ndio nauliza.
ako sawa.
Mfikishie pole zangu. Mfikishie pole za?
Pole zako.
Mfikishie pole zangu kutoka kwa roho yangu. Mwambie I'm very sorry. Although najua ni ngumu sana kwako wewe kumwambia mengi alipitia kwa siku mingi zikazidi akiwa pale pale kwa sababu yako kung'eta na umang'aa, Dave. Hata umang'aa ikwangi mzuri sana wakati mwingine, acha nikwambie. Inafanyanga mtu anapitia, inafanyanga wakati mwingine mtu mwingine anateseka juu yako.
Ni wewe unaambiwa, mimi nimerekebisha.
Lakini ametusaidia.
Juu acha nikwambie hata wewe Dave. Huyu kijana ilikuwa ni vile niliona badala ya kutoa hii kitu ndani yake nilete ndani yako, nikuwe kama nimetesa watu wawili na nadai pesa. Nikaona juu niliweka ndani tu, nilikuja kuwaza baadaye. Nikaona tu acha ni relax tu, najua watu watateta but uende unitafutie pesa. Lakini pole zangu mfikishie kutoka kwa roho yangu ndani. Mwambie I'm very sorry, lakini ujue ukimwambia pole, ujue hata ukimwangalia hivi ukimwambia unajua wewe ulichangia ateseke. Mwambie pole sana, na wote wote waliteseka akili zao na kuwaza na kuwazua na kukimbia huku na kule wakitafuta vile watamsaidia, wote uambie pole. Pole sana. Huyo kijana najua mimi aliteseka, lakini ilikuwa ni machungu kutokana na vile nilikuwa natendewa na wale Fred, Tom na pia wewe vile ulikuwa unanidanganya kuletea bag haina pia pesa na inashikwa. But nilikuwa nimekuambia vizuri wakati ulikuwa umenikujia huko nienda nikatibia kwa hosi. Mimi nataka hii mambo ishe kwa usalama, lakini wewe unanipitishia mambo ngumu.
Dollo, usini break.
Ni msumari juu ya
Mimi sisi tulimalizana. Hebu ongea na hawa mzee.
ni sawa, lakini unajua yote sijasahau. Huyo kwanza na feel hawa, unajua hata walikula. Ule kijana na feel sana kushinda hawa. Aliteseka juu yako na Fred vile walinitesa sana, ikabidi hata mimi nitaongeza uchungu juu yake. So Kwa wote walioteseka juu ya hiyo wakimshughulikia, pole na pole tena kutoka kwa roho yangu. I'm very sorry.
Sawa,
Mnamwambia anisamehe kabisa. Naomba msamaha kwake, naomba msamaha.
Tamwambia.
Acha niende nimalizane na hao. Pole zenyu nitawaomba vizuri mkiwa nomo. Juu hii imefika kwa sababu ya watoto wenyu. So mimi Dave niko tayari kwenda, sitaki mambo ifike hapa.
Sawa, twende.
Senior Dave, na wewe Mungu akubariki sana.
Wewe na wewe hatujapata,
Mungu akubariki. Sababu ya kukubali na
Wachana nao, hawako sawa,
hatujasaidika.
kutusaidia.
hawako sawa, twende.
Na ukuwe na hiyo roho.
Na ndio unasababisha
Ukuwe
Hawako sawa.
tuambiwe tuko
na hiyo roho.
Hawako sawa.
na vichwa mbaya.
Ukuwe na hiyo roho.
Hawako sawa, wachana nao.
Achana na maneno kwanza tusaidike.
Director, tuishie basi.
Wacha tuende.
Hawako sawa.
Tukaonyesha watu.
Hawako sawa.
Wacha tukufuate nyuma.
Hawako sawa. Hawako sawa. Hawako sawa.
Sawa.
Hawako sawa tafadhali.
Twende, twende.
Twende.
Kama mmesema tuende,
Wacha twende tukaonesha watoto.
Hata wewe ukuwe hapo juu uliamua kusaidia.
Ndoro twende.
Toka Doro.